Kinyume na taratibu, akishirikiana na baadhi ya wanakikundi waliokabidhiwa mashine ya kusaga kwa niaba ya kijiji. Mashine hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 6,500,000 imedaiwa kuuzwa kwa shilingi milioni 2 baada ya wanakikundi wakidai kuwa wamekubaliana kuiuza ili wabadilishe mradi wa mashine na kutafuta mradi watakaoweza kuuendesha. Tupate taarifa.
Inadaiwa kuwa kikundi cha Imalanzala walikabidhiwa mradi huo kwa lengo la kijiji na kuendesha kwa manufaa ya kijiji husika. Inadaiwa Julai, mtendaji wa kijiji hicho Musa Rutama ameandikia barua ya kukubali kuuza kwa mashine hiyo bila taarifa kwa viongozi wenzake, na alipoulizwa kuhusiana na hili hakujibu kitu.
Ukiwa kama afisa mtendaji wa eneo hili, naamini kila linalotendeka lazima wewe kama kiongozi unalifahamu.
Hatimaye mtendaji, mbona utujibu? Hivyo ndivyo mtendaji huyo alivyoondoka na kumwachia mwandishi wa habari ofisi yake.
Hilo kwa kweli, kwa sababu ile mali ilivyokuwa inasemekana ilikuwa mali ya kikundi, lakini iko chini ya nini? Ya serikali ya kijiji, iko chini ya kijiji. Sasa kwa kweli mimi kwa sababu mimi sikuwepo siku hiyo, ndio maana ikajitokeza emergency ya namna hiyo. Kama ningelikuwepo, ina maana yawezekana isingetokea hilo.
Mashine inayodaiwa kuuzwa kwa Ndai Malugu kwa mkopo na kuahidiwa kuwa watalipwa mwezi wa 10.
Hii mashine wachukue. Tangia mwanzo niwaambia, wakati wanaanza kuleta mgogoro ninasema njoo mchukue mashine yenu. Mimi sitaki kuwa na mashine ya mgogoro.
Wewe ulikuwa unaambia waje wachukue, walikuwa wanasemaje sasa?
Wanasema tutakuja, tutakuja, wanakaa tu.
Lakini katika barua ya mauzo inaonyesha wameuza na wameshalipwa.
Hatujui kama ni kosa, maana vitabu tulivyo navyo vinatuambia mkataba wa kuwa mali ya kijiji uliisha.
Tukajifikiria sasa, kama tumeanza muda mrefu na mashine imefanyaje, imeharibika, labda utafute mtu wa kutubadilishia mradi, tumuuzie, tubadilishe mradi.
Lakini uuzaji wa mashine hii sijahusishwa, pamoja na kwamba ni mwanakikundi.
Kikundi cha Imalanzala inadaiwa kutotimiza masharti ya mradi huo kama inavyotakiwa.
Sasa mkataba kama nilivyokwisha kusema kwamba ule mkataba au mwongozo unasema kikundi kitakapokuwa kimeshindwa kuendesha ule mradi, serikali ya kijiji itakinyang'anya kile kikundi na kukabidhi kikundi kingine. Sasa hawa kutoka kwenye kikundi kingine ni kikundi cha pili kukabidhiwa. Wale wa kwanza hawakuzalisha hata shilingi 100, hata hawa nao walizalisha kidogo, lakini hakuna hata 20% walioingiza kwenye kijiji. Kwa hiyo vyote wakakaa navyo, asilimia ya kijiji, mashine, kila kitu.
Mashine hiyo kabla ya kuuzwa, kikundi kiliingia mkataba na mzabuni Matayo Kagoma ambaye anaishi nje ya kijiji cha Namonge. Anasema hana taarifa ya kuuzwa kwa mashine hiyo.
Sijapewa taarifa yoyote kama mtu ambaye nimewekeza gharama zangu pale kwa ajili ya kusaidia jamii ile, na kwamba wameamua kuondoa wao kama wao bila kunitaarifu wameipeleka wapi. Kwa hiyo kwa taarifa mlionipa inanifanya niondoke na mimi kwenda kuhakiki kwamba mashine ile haipo.
Hata hivyo, wanakijiji wameazimia kwenda kuichukua mashine na kuirudisha katika ofisi za kijiji kwa hatua zingine zaidi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.